Shughuli ya kuhesabu watu itaanza hapo kesho saa 12 jioni hadi saa 4 usiku na kuendelea siku ya Jumanne. Lakini maswali mengi kuliko majibu bado yanaibuka kuhusiana na shughuli hiyo, kuu likiwa ni suala la usalama.
Tunajua vizuri wale ambao wanaongoza mpangilio huu wamesema kuwa wale watavaa t-shirt nyekundu watakuwa na mfuko fulani, lakini hata Wakenya wanajua, wanaweza kupata t-shirt hizo River Road, wataweza wakazipata wakanunua mfuko.
Aidha, tume ya kutetea haki za kibinadamu nchini inahoji kuwa ni vigumu kupata takwimu kamili hasa miongoni mwa wafugaji ambao kutokana na athari za ukame wamelazimishwa kuhama. Huku swali la ukabila likiendelea kuzua utata katika shughuli ya sensa, walemavu wameulizwa kujitokeza kwa wingi ili kusaidika katika mipango ya serikali. Nalo baraza la walemavu nchini limetoa mwito kwa watu walio na ulemavu kujitokeza ili waweze kuhesabiwa, na ikawashauri wazazi walio na watoto walemavu kutowaficha kama inavyofanyika kutokana na unyanyapaa.
Linaweza kuwasaidia walemavu. Kwa mfano, kama wewe ni mtu mlemavu na unafanya kazi, muda wa kuenda retire umeongezwa. Huwezi ukapata huo muda kama hujasajiliwa, kama hujatambulika kwamba wewe ni mlemavu. La pili, kuna kule kulipa kodi kutoka kwa mshahara wa mtu, na hilo pia limeondolewa.
Shughuli ya sensa hufanyika kila baada ya miaka 10 na inadhamiriwa kusaidia serikali katika mipango ya kitaifa. Festus Wangechi, Citizen Nipashe.